Mashirika mbalimbali pamoja na washikadau katika kaunti ya Kisii wanafanya mkutano mjini humo kujadili masuala ya uchaguzi na uongozi bora nchini. Lakini suala la usalama wakati ambapo kampeni zinaendelea lazima lipewe kipaumbele. Crispin Otieno naungana naye moja kwa moja kutoka mjini Kisii. Tufahamishe hao ndugu zetu wanaokutana wadau wametumia mbinu zipi kuhakikisha kwamba tutaweza kushuhudia uchaguzi mkuu ulio na amani, utulivu na usalama kuimarishwa.
Naam, Rashid, nipo katikati mwa mji wa Kisii na kama ulivyosema, mashirika mbalimbali kutoka kaunti hii ya Kisii, wengine pia wametoka nje ya kaunti ya Kisii, wanakutana katika mji huu kujadili masuala yanayofungamana na uchaguzi ujao ambao tayari tunaona imefika takriban siku 52 kabla uchaguzi huo kuandaliwa nchini. Na kama unavyotizama hapa nyuma yangu, hawa ndio wale ambao ni washikadau katika mashirika mbalimbali ambao tayari wamefika hapa ili kujadili masuala mbalimbali yanayokumba jamii. Na ningependa kuanza tu na mmoja wao hapa, tutuambie unaitwa nani, kisha utuambie kiini cha mkutano huu ni upi.
Asante sana. Kwa jina ni David Oseko. Mimi ni mshirikishi wa haki za kibinadamu kereketwa na shirika la Inform Action hapa ya South Nyanza. Leo tuko hapa kwa sababu ya Angaza Movement. Ni mashirika ya sio ya serikali ambayo yameungana pamoja kuhakikisha kwamba kuna haki na kuna usawa na wote ambao watashiriki katika uchaguzi ambao utakuja wamehusishwa. Hapa vile unavyoona hapa kuna vijana, kuna wazee, kuna wamama na kuna watu pia kutoka kwa jamii ya Waislamu wako hapa. Kuna Wajaluo ambao wanaishi huku Kisii na kuna Waluhya. Sasa tulihakikisha kwamba tumeita watu ili kongamano la leo ili kwamba kila Mkenya ajisikie ya kwamba anahusika kikamilifu katika uchaguzi ambao unakuja. Sasa leo hii tuko hapa kuhakikisha kwamba hili linaendelea na ni kitu ambacho kitaendelea kwa taifa lote la Kenya. Sasa tuko hapa leo kwa sababu ya
Tupate kauli ya mwingine hapa. Wewe kama mwanaharakati kaunti hii ya Kisii, umuhimu wa mkutano huu ni upi? Alafu ni vipi ambavyo unaona siasa katika kaunti hii ya Kisii inavyoendelea kwa sasa? Tuliona maafisa wa usalama wameweza kutia mkazo swala la usalama wakati huu wa kampeni na vile vile wakati wa uchaguzi.
Nyaramba kutoka Young Women Democrats. Siku ya leo tuko hapa kama Team Angaza. Number one, Kisii has been known to be a peaceful county. It is sad tukiangalia kwamba kuna vijana, kuna wazee, kuna kina mama wenye utoka na fimbo kwenda kupigana, kuumiza wenzao sababu yeye anaamini fulani ndio leader. So we are standing here today to declare openly ya kwamba kama watu wako watapatikana na hizo silaha, wale watu wenye wanaenda kununua panga na miti ya majembe kuja kupiga wengine, be ready because today you'll be attacking somebody, kesho your people will be attacked. Number two, we believe in peace na tunahitaji amani katika hii election. Tunaianza na hapa Kisii. Hawa watu wote wenye tumesimama hapa tunaamini amani, tunahitaji amani. We want to live in a peaceful county, in a peaceful country. 207 208 is nothing yenye tunahitaji karibu na sisi. Kama ulikuwa around 207 208, you know exactly what we mean. Tafadhali, take it or leave.